Habari za wakati huu mtazamaji wa ABLE TV, utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, Shadia binti Othman. Na leo hii tupo hapa Tandale katika mtaa wa Sokoni kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la maji. Kama tunavyojua kwamba katika kipindi hiki maji yamekuwa ni changamoto sana na watu wanapata shida kutokana na maji kutokutoka kwa kipindi kirefu. Je, Watanzania au wananchi ni changamoto zipi wamezipitia kutokana na kutokutoka kwa maji kwa kipindi kirefu? Tuwasikilize.
Yaani saizi maji changamoto, maji ya bomba shida, tunatumia maji ya chumvi au maji ya kisima. Maji ya chumvi ukienda kidogo afadhali kule, maji ya bomba ukienda unakuta foleni ndoo 300, kwa kwingine ukienda unakuta dumu 500. Tuna changamoto ya maji, tuna changamoto sana ya maji.
Maji yamekuwa changamoto hatari, hamna kabisa maji, hatupati kabisa. Siku za mwanzo miezi 5 iliyopita tulikuwa tunapata kwa mwezi mara moja, na sasa hivi karibuni na miezi 4 sasa hivi maji hamna kabisa, hamna. Tunatumia visima vya maji ya chumvi, maji ya bomba tunapata huko Kijitonyama huko, na ukienda huko foleni hatari, ndoo 300. Kwa hiyo imesababisha hali ya maji imesababisha kwa maisha kuzidi kupanda gharama. Tunakinga maji kwa ndoo 100, sasa hivi tunakinga ndoo 300 na maji yenyewe hayapatikani, hamna.
Hapa kwenye kisima changu sasa hivi unaona kama kuna utofauti na siku za katikati hapa. Sasa hivi maji yamekuwa shida, kwa hiyo watu wengi huwa wanakuja hapa, na mara nyingi nakuwa zamani nilikuwa na utaratibu wa kufunga kwenye saa 3 usiku, lakini sasa hivi sifungi kwa sababu kufunga utawasumbua watu. Watu ni wengi sana hapa kisimani.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika kata ya Tandale mtaa wa Sokoni, mimi ni Shadia Othman.